Atakum Ramadhan shahrun mubarak, imewafikia mwezi wa Ramadhan, mwezi wa baraka. Farada Allahu azza wa jalla alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nyinyi mufunge katika mwezi huu. Tuftahu fihi abwabu samaa, na katika riwaya abwab aljanna, Mwenyezi Mungu anawafungulia katika Ramadhani hii milango ya mbingu au milango ya janna. Watughlaqu fihi abwab aljahim, na milango ya moto wa jahannam hufungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wale mashaitani wakubwa wenye kuudhi watu, wenye kusumbua watu, Mwenyezi Mungu huwafunga ili wasiwashawishi wanadamu. Lillahi fihi laila, katika Ramadhani hii ndani yake Mwenyezi Mungu ana usiku khairun min alfi shahr, ni bora kuliko ibada utakayofanya katika miezi 1000. Fanyeni bidii. Man haruma khairaha, na ikiwa mtu atakosa khairi katika usiku huu impite, faqad hurim, basi amekosa khairi kubwa. Tumomba Allah situjalie tuwe katika hao. Tumomba Allah tujalie ni wale ambao watakaonufaika na Lailatul Qadr. Mwezi huu ni mwezi wa khairi na ni mwezi ambayo ni fursa ya kusamehewa madhambi zako. Na ikiwa Ramadhani itaisha na mtu madhambi zake hajasamehewa, yuko na laana, laana kutoka Jibril na laana kutoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ishe na hujasamehewa, kando na kutosamehewa juu yake una laana kwa sababu umepata fursa hujatumia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, Abu Huraira tusimulia, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbar, ngazi ya kwanza akasema amin, ya pili akasema amin, ya tatu akasema amin, akipanda mimbari yake sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walishangazwa, wakauliza, ya Rasulullah, innaka sa'adta al-minbar faqulta amin amin amin, umesema amin mara tatu, kwani ni nani aliyeomba dua na ni dua gani hizo tatu? Moja katika hizo dua tatu imefungamana na Ramadhan. Asema inna Jibril alayhi salam atani faqal, Jibril amenijia akasema, man adraka shahra Ramadhan falam yughfar lahu fadakhala an-nar faab'adahu Allah, qul amin, faqultu amin. Ni hatari ikiwa Ramadhani itaisha na hatutasamehewa madhambi zetu. Katika goal ambayo watakano uwe nayo, your biggest objective ni kwamba Ramadhan iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi, kwa sababu ni rahisi kusamehewa madhambi. Na usiposamehewa, asema Jibril, man adraka shahra Ramadhan, ametumwa na Allah, kwa sababu malaika hawafanyi ila kwa amri ya Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jibril ameshuka aomba dua, asema mimi naomba dua, asema amin ya Muhammad. Mtume apanda, Jibril anamwambia man adraka shahra Ramadhan, ikiwa mtu atadiriki awai mwezi mtukufu wa Ramadhan, falam yughfar lah, kisha Ramadhani ikaisha hakutumia fursa vizuri ya kusamehewa madhambi, fadakhala an-nar, kisha baadaye akaingizwa motoni na ni mtu amewahi Ramadhan, faabadahu Allah, Mwenyezi Mungu amwingize huko ndani, faabadahu Allah, qul amin, sema amin ewe Muhammad. Faqultu amin, akasema nikasema amin. Maashara almuslimin, Ramadhani isiishe kama hatujasamehewa madhambi. Ni rahisi kusamehewa madhambi Ramadhani, na usiposamehewa unaingizwa motoni kule ndani kabisa, waliyadhu billah. Mwenye kuomba ni Jibril na mwenye kusema amin ni Muhammad, sayyidil malaika wa sayyidil bashar. Unafikiri dua hiyo inaangukia patupu? Inakubaliwa moja kwa moja.